Lakini kesho ratiba ilivyo ni kwamba mwili utaanza bungeni mapema asubuhi kwa ajili ya waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata fursa ya kumuaga kiongozi wetu, na baadaye mwili huo utakuja kwenye viwanja vya Jamhuri hapa Dodoma. Baada ya viongozi mbalimbali kuaga, wananchi watapata fursa, na ni siku moja tu Dodoma. Tutajitahidi sana twende mpaka majira ya usiku, lakini wananchi ni vyema wakajitokeza mapema sana, ikiwezekana saa 1 kila mtu awe ameshakaa kwenye uwanja wa Jamhuri. Sasa kama ambavyo tumesema jana, niligusia msiba huu sio wa Watanzania tu, msiba huu umeigusa dunia nzima, na kesho tunatarajia viongozi mbalimbali wa kimataifa watashirikiana nasi Watanzania kuja kuomboleza na kumuaga kiongozi wetu. Kwa ningependa pia kutumia fursa hii kutaja baadhi ya viongozi ambao mpaka mchana huu wamethibitisha kwamba wataungana nasi hapa Dodoma kwenye kumuaga kiongozi wetu. Tutakuwa na viongozi mpaka sasa kwa maana ya marais na viongozi wanaowakilisha marais wao watakuwa 11 mpaka sasa, lakini kwa upande wa jumuiya za kimataifa, mabalozi, asasi za kikanda, hawa watakuwa zaidi ya 50 mpaka sasa ambao wamethibitisha kushiriki. Labda kwa upande wa marais nitaje, tutakuwa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya atahudhuria. Tutakuwa na Mheshimiwa Lazarus Chakwera, Mheshimiwa Rais wa Malawi. Tutakuwa na Rais Azali Assoumani wa Komoro. Tutakuwa na Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji. Tutakuwa na Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Tutakuwa na Mheshimiwa Edgar Lungu wa Zambia. Tutakuwa na Mheshimiwa Hage Geingob wa Namibia. Tutakuwa na Mheshimiwa Masisi, huyu ni rais wa Botswana. Tutakuwa na Mheshimiwa Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini. Tutakuwa na Mheshimiwa Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kuna viongozi ambao watawakilisha marais wao. Tutakuwa na Waziri Mkuu wa Rwanda, atamwakilisha rais wa Rwanda. Tutakuwa na waziri wa mambo ya nje wa Angola kumwakilisha rais wa Angola. Lakini vile vile tutakuwa na makamu wa rais wa Burundi, atamwakilisha Mheshimiwa rais wa Burundi. Lakini vile vile viongozi kutoka asasi za kikanda, watendaji wakuu kama SADC, EAC na Umoja wa Mataifa, ofisi ya Tanzania watashiriki. Kwa hiyo hawa ndio viongozi ambao mpaka sasa wamethibitisha, lakini taratibu za uthibitisho zinaendelea kwenye wizara yetu ya mambo ya nje. Jioni tutatoa taarifa zaidi. La mwisho ni kusisitiza kwamba kesho ni siku ya mapumziko kitaifa, kwa sababu ndiyo siku ya maziko rasmi ya kiserikali. Lakini vile vile tunakumbusha tarehe 26 ambayo sasa ndio siku ya maziko kule Chato, nayo ni siku ya mapumziko vile vile. Kwa hiyo tuna siku mbili kwa ajili ya kumwenzi kiongozi wetu. Serikali imetangaza, imepitisha uamuzi tarehe 22 na tarehe 26 ziwe siku za mapumziko. La mwisho kabisa kwa Dodoma, tuwaombe wana Dodoma kuanzia leo. Tunatarajia mwili utatua uwanja wa ndege wa Dodoma jioni muda wote kuanzia saa 11. Kwa hiyo wananchi wanaoweza kukaa barabarani kumpungia, kumwaga kiongozi wao, tunawakaribisha maeneo ya barabarani kutoka airport mpaka Ikulu, na kesho asubuhi kutoka maeneo ya Ikulu Chamwino kuja bungeni, kuja uwanja wa Jamhuri. Hiyo ndio ile route ambayo itatumika kwa leo na kesho. Lakini zaidi ya hapo, Watanzania tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu. Alikuwa mwana maono, mwana mapinduzi, mtekelezaji ambaye ametimiza wajibu wake na sasa imempasa kwenda. Kwa hiyo dua ziendelee, tuendeleze amani na tuendeleze utulivu wa kawaida wa Watanzania. Mwenyezi Mungu atupe sana subra katika kipindi hiki. Asante.